Slow anashabikia hilo swala.
Hizi ziwekeni hapa hivi.
Tukiona
Eh.
asante, asante. Sasa sisi tunaulizia huku. Yeah.
Sawa.
Na kwa sababu ni shughuli ya ndoa and of course nyinyi mpo katika mahusiano, inaleta inspiration kwenu, pengine tutegemee kuona kama hili linalofanyika, tuone Barnaba na Raya wao wanakuja kama wageni waalikwa kwenye shughuli yenu.
Umemuuliza nani kaka?
Anza na Madam Wema.
Yano yanakuwa yanapenda afike. Kwa hiyo inshallah kama itakuwa basi tuombe Mwenyezi Mungu, au sio Chibabu?
Na kwa upande wako Whozu?
Ah, kwa upande wangu mimi ninamuoa. Yeye kama ana wasiwasi aendelee kuwa na wasiwasi. Mimi kumuoa ni lazima.
Kabisa.
Ni mwanamke wangu, ni mpenzi wangu, nampenda kama nyinyi mnavyojipenda.
Yote vile, so yeah, hivyo.
Tunajua kwamba umehudhuria harusi nyingi sana mpaka sasa hivi, Whozu pamoja na Whozu, ndo ni kitu gani ambacho kinakuja kwenye akili yako baada ya kuona unahudhuria harusi nyingi sana?
Harusi yangu kinanijia harusi yangu, mimi natamani na mimi nivae shela, nivae hivyo.
Kati ya hivi viwili, kati ya mtoto pamoja na harusi, ni kipi ambacho unatamani kiwe cha kwanza?
Bora mnamuuliza yeye.
Mandingo, hongera bwana.
Kati ya mtoto na harusi nimekuwa nikitamani sana mtoto. Lakini yoyote chochote kitakachokuja, either aje mtoto kwanza, ije harusi kwanza, it's okay. Yeah. Lakini as long as hivyo vitu vyote vitakavyokuja, niwe tu niko na huyu. Yeah.
Hongera kwa gari na tunaona ulivyolipata ulifurahi kweli kweli. So tunataka tufahamu nguvu ya Chibaba pale kwenye gari pia ipo kwa namna moja ama nyingine.
Ni mpenzi wangu, tunashauriana vitu vingi sana. Kwa hiyo of course, yani sisi tunashirikiana.
Ngoja niwaelekeze, lete mic hapa.
Sisi tunashirikiana.
Ukiwa kwenye mapenzi, either mimi au mpenzi wangu, mimi nikinunua gari haimaanishi kwamba ni lazima mpenzi wangu achangie, sijui anipe hela, hapana. Kwa hiyo na yeye hivyo hivyo kwa upande wake, anafanya kazi, anapata endorsements, ana nanili zake, nasimama na binti. Kwa hiyo ana source ya income ya kutosha kwa upande wake. Ameamua kujizawadia, aliamua mwaka huu lazima atanunua gari hili na ni gari yake pendwa. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimempongeza na nilikuwa surprise baada ya yeye kuniambia kwamba ndoto yake ni kupata gari kama ile. Kwa hiyo alini surprise mimi, anataka kunifanyia surprise, kwa akani surprise. Kwa hiyo nimempongeza. Itafika kipindi na mimi nitamnunulia gari mimi kama mimi sasa. Achana na ile ambaye amejinunulia yeye mwenyewe. Kwa mimi mwenyewe I'm so proud kwake yeye, amefanya kitu kikubwa, Mwenyezi Mungu aendelee kumjalia. Kama na ndoto ya gari nyingine anaweza kanunua pia gari nyingine. Yeah, lakini ndoto yangu mimi ya mwakani, Mwenyezi Mungu anisaidie mimi na mpenzi wangu Chimama tujalie mtoto. Anapenda, anawish sana kupata mtoto wa kiume, na nikamwambia Mwenyezi Mungu huyu hakuna sala ndogo kwa Mwenyezi Mungu, au sio? Kwa hata nyinyi mnaotuhoji, hichi kipande ndo mkikate mpelekee watu wasaidie kutuombea kwa Mwenyezi Mungu. Tunaomba sana tupate mtoto na mtoto wetu awe wa kiume inshallah, awe kaka yake Lola.
Hata akitokea wa kike pia it's not.
Ila mamangu napenda sana wa kiume.
Na ndio sasa, lakini beggars cannot be choosers, eh? Kwa hiyo akija wa kiume wa kike it's okay.
Ni swala la kumwomba Mwenyezi Mungu. Yeah, ni ndoto yangu ya mwakani. Yeah.
Inshallah.
Kuna kipindi ilipita challenge hivi ya wasanii wa kiume wanachukua wapenzi wao wanaingiza studio, wanatia sound za kike mle katika ngoma zao. Whozu unafanya lini challenge ya Madam Wema?
Hiyo challenge sijawahi kuiona.
Sasa unaona Jux alifanya hiyo.
Sasa hiyo sio ya challenge.
Sasa sio challenge.
Mimi sikuiona kama, sikujua kama ni challenge.
Ndio hivyo,
Hata sikujua kwani sikufanya, sikujua.
haikupendeza.
Sio haikunipendeza, sikujua kama ni challenge. Wewe ulijua ni challenge? Mama.
Mimi sikujua.
Yaani hatukujua kama ni challenge. Na sio kila challenge inayotokea lazima ufanye, hapana. Kuna challenge nyingine inabidi usikupite.
Okay, sawa sawa bwana. Wema, tumeona TikTok kuna ili la mwisho.
Maswali basi yawe mafupi mtu oh.
Tumeona TikTok kuna mmoja kati ya mtu ambaye ametengeneza ile challenge ya mtu kuwa na mimba and then niliona umeiposti. How do you feel kuona mtu anaposti kitu kama kile?
Kwanza it made me feel very emotional. Nilimtumia Chibaba nikamwambia hichi kitu kimenifanya mpaka nimelia. Akaniambia, "Don't worry mami, it's okay. Ni kitu ambacho ni watu wanakuombea, kwa hiyo kama wanakuombea basi ni kitu kiko positive, so tukichukulia kama positive." So mimi kwangu mimi watu walikuwa wananiuliza sana maswali kwa sababu sio watu wengi wanakuwa wananiona mara kwa mara. Wengine wakiona vile wanaona kweli ni kweli ni mjamzito. Kwa hiyo maswali yalikuwa ni mengi, hongera pia zilikuwa nyingi. So I had to post something ili kuambia mashabiki zangu na watu ambao wananipenda kwamba sio kile ambacho nakifikiria, lakini though nitatamani sana, so wazidi.
Kuna kipindi Chibaba alikuwa anasema una mimba, alafu ikawa imepotea potea, watu wakajiuliza ile ilikuwa ni kiki ama nini?
Yeah. Mimi ni nadhani waga ni shida yangu hiyo, nadhani dunia nzima inajua kwamba I have tatizo la kizazi. Kwa waga nikiconceive most of the time na sifiki miezi miwili mitatu na miscarriage. Kwa hiyo ilitokea bahati mbaya.
Pole, Mungu atasaidia tutapata wa kwetu. Jamani, mahaba hayo mmeona?
Yani kama
Maswala yameisha jamani.
Amepaka shedo, amepaka shedo ndugu yangu.
Haya, takuta ya mpenzi wangu.
Haina shida. Shukrani sana.
Sawa.
Sheria ya mpenzi inapendeza.